Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV. Karibuni sana katika siku hii nyingine ambayo tunaleta yale ambayo yametokea kwa muda huu. Ni siku nyingine tena ambapo tunaleta habari zile zilizokuwa nzuri na zimekuwa nzuri katika habari zetu za michezo. Wengine wanakuwa wanapita kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii ambayo kuna mitandao kama vile Instagram, Facebook, kuna YouTube, kuna TikTok na mitandao ile yote unaitumia, Twitter na kadhalika. Yani kwamba unaweza WhatsApp, unaweza kupata habari za michezo zile zinazosikilizwa. Lakini chombo cha habari kikubwa kama Fabidigo TV tukiwa tunakuletea habari iliyothibitika kabisa, ile ambayo baada ya kuifuatilia kiundani zaidi nasi tukaipata hiyo habari, nasi tukaamua kukuletea wewe kwenye YouTube channel TV online ya Fabidigo TV ili uweze kupata habari. Tunakushukuru sana wewe ambao ni mtu unayeendana na digitali, yani kizazi cha kompyuta, tunaweza kusema computerization, ambacho ukiwa nyumbani, ukiwa kazini unaweza kupata habari yako kupitia simu yako. Ukiwa popote unaweza kupata habari kupitia sehemu yoyote ya chombo chako cha habari ambacho unakitumia, iwe tablet, iwe simu, iwe laptop, iwe kompyuta kubwa, popote ulipo. Sasa hivi sio lazima uwe na redio. Redio yako ni simu yako kuwa na bando. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel ya Fabidigo TV ili uweze kuwa unapata updating news, habari muda wote zile ambazo tunazituma kwa wakati huo, nawe uweze kuzipata. Okay. Ni mimi mwenyewe ambaye ni mtangazaji wako wa kila siku kila muda. Leo ninakuletea habari hile ambayo Mungu au ameniwezesha uhai huu wa kupata habari leo. Habari hii ni kuhusiana na usajili ambao zinaonekana tetesi kubwa na ni kubwa kweli, baada ya pale Feisal Salum Toto alivyoifollow Simba Football Club katika ukurasa wa Simba, lakini nao Simba walirudisha fallback kwamba wanamkubali Feisal Salum Toto. Feisal Salum Toto ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Azam Football Club ambayo ni tunasema matajiri wa jiji la Dar es Salaam au timu ya tajiri Bakhresa Azam, ambapo ndipo anapocheza huyo mchezaji ambaye anaitwa Feisal Salum Toto. Leo anaonekana kwamba kuna tetesi tumezipata na fununu chini ya kapeti au tunasema nusa nusa sisi Fabidigo, ambapo tumepata habari tulioipata baada ya kutumiwa habari iliyo kweli na viongozi walio karibu na Feisal Salum Toto. Pia tukaenda upande wa pili wa viongozi wa Simba tukionesha jinsi gani ya kutaka kupata habari hii kwa undani, kutaka kupata habari hii kwa undani na ukweli, maana hii ni YouTube channel iliyo kubwa ambayo inafuatiliwa na watu wakubwa na wengi sana wenye akili na wenye elimu ili waweze kupata ukweli wa hii habari. Tetesi za usajili zimeanza kutoka muda mrefu, na kumbuka tupo kwenye mwezi wa 5 ambapo dirisha la usajili linaenda kufunguliwa sasa hivi. Inaonekana kwamba kuna tununu ambazo tumezipata za ukweli kwamba Feisal mwenyewe kajileta Simba Football Club baada ya kuonekana na mapenzi makubwa ya kuchezea Simba Football Club. Unajua kuna muda unaweza kupata pesa lakini au unataka furaha ya moyo wako iwe nzuri. Unajua Feisal Salum Toto sisi tukimfuatilia sana kiundani, kabla hajaanza kucheza mpira alikuwa ni shabiki wa Simba alivyokuwa mdogo, yani kwamba alikuwa ni shabiki wa Simba, japo hakufanikiwa kuanza kuchezea Simba, alifanikiwa kuanza kuchezea Yanga kati ya hizo timu kubwa tatu, kati ya Simba, Yanga na Azam. Lakini sasa ndoto yake sana ni kwenda kuchezea Simba Football Club ili aweze kufurahisha moyo wake. Sio, unajua unaweza kuwa na pesa lakini usiwe na furaha, kwa sababu furaha inayofurahisha moyo sometimes inaweza siwa pesa, ikawa ni kitu fulani tu kile unachopenda roho. Ndio maana mpira unaumiza watu wasiokuwa na pesa na watu wenye pesa.
Tanzania ni nchi ambayo ina ushabiki wa Simba na Yanga kuanzia asili ukiwa mdogo, yani kwamba unaweza kuwa mdogo kabla hujatambulika kipaji chako, baadaye ukaja kutambulika kipaji chako ukawa rais au ukawa mchezaji wa timu fulani, baadaye ukaonekana wewe ni shabiki wa Simba au wa Yanga. Kwa hiyo basi huyu ambaye anaitwa Feisal Salum Toto, kabla ya kuanza kucheza mpira, kuna klipu zinasambaa mitandaoni kwamba alikuwa anavaa jezi ya Simba na anaangalia mechi za Simba akiwa Simba anaenda kucheza. Kumbuka Feisal ni mtu wa Zanzibar, kwa kuna sometime alikuwa anajipiga, anajisave kama vile wanavyojipiga watu wengine. Historia siku hizi mitandao ipo, tunakumbuka hata vile vya mwaka 2010, kwa sababu kumbuka kwamba siku hizi ni kipindi cha mitandao ya kijamii ambapo vitu vyovyote utakavyojiposti watu watakuja kukukumbusha wewe kwamba wewe ulikuwa hivi kabla, maana watarudi kwenye posti zako za zamani kama ni mtu wa kutumia mitandao. Kwa vile mitandao inatunza, basi leo tunakwambia hivi, Feisal Salum Toto yupo njiani kukamilisha usajili wake yeye na Simba. Habari nyingi zilikuwa zinaongeleka sana kwamba yeye Feisal hawezi kuondoka Azam kwenda Simba Football Club. Wengi wakasema kuna kipengele ambacho alisainishwa na Yanga kwamba hawezi kwenda Simba Football Club au timu yoyote kama atakuwa ameshindwa Azam arudi Yanga huko huko. Na Yanga walishajua kwamba kuna kipengele hicho, ndio maana wakawa wanashangaa kwamba hawezi kwenda Simba. Na kipengele hicho Yanga kwenye mkataba walioandika maksudi, walijua tu ipo siku Feisal ataenda Simba Football Club, na Yanga kitu hicho walikuwa hawakipendi, na walikuwa hawakipendi na walikuwa hawataki kwamba kije kitokee. Lakini katika hayo yote imeonekana kwamba Feisal baada ya kumaliza mkataba huo wa Yanga ambao walisainishwa na Azam mwaka jana au msimu wakati unaanza wa jana, alisaini mkataba mpya na Azam ili aongeze mwaka mmoja ambao huo mwaka ndo unaisha sasa hivi. Maana mwaka katika mpira wanaangalia msimu unavyoisha, lakini sasa alivyomaliza huo msimu, yani kwamba anaangalia sasa jinsi gani ya kwenda Simba Football Club, kwa sababu kile kipengele ambacho kilikuwa kinamfanya asiondoke kwenda Simba Football Club na hisi tayari kimetolewa na kimetoka. Katika kutoka huko, Feisal Salum Toto anaonekana kwamba yuko free kwenda timu yoyote anayohitaji ikiwemo Simba Football Club. Kwa hiyo basi alionyesha ushabiki fulani. Unajua mchezaji mkubwa kama Feisal mwenye followers zaidi ya milioni, inaenda milioni 2 followers, lakini yeye akakumbuka leo kumfollow Simba Football Club. Inaonekana kwamba yeye ndo ana mapenzi na hiyo club. Kwa nini haifollow timu ambayo haichezei na wakati yeye ni mchezaji wa timu ya Azam kwa kipindi hiki? Ndipo hapo inakuja watu wengi wametuuliza maswali kwenye comment ya video fulani kwamba tuweze kuwaletea majibu. Majibu ni haya: upendo haujifichi ndani ya moyo, japo tauficha, lakini watu walio karibu na wewe watakujua, na walio karibu na wewe wakisha kujua, nao watatoa siri kwa watu wengine, kama sisi waandishi wa habari, ambapo sisi tukijua nasi tunaleta habari kwenu nyie ambao ni wasikilizaji, ambapo nyie wasikilizaji ndipo mnapata habari kupitia sisi. Kwa hiyo basi kipendalo hula nyama mbichi akijifichi. Kwa hiyo basi huyu ambaye anaitwa Feisal Salum Toto, ukweli ni kwamba yeye ni shabiki wa Simba. Walikuwa wachezaji wengi wanaweza kuchezea timu fulani hata Ulaya, kwamba mchezaji anacheza timu fulani kwa ajili ya kazi ndipo aliposajiliwa, lakini anacheza kama kazi, lakini uongo mbaya anaweza kuwa ni shabiki wa timu fulani, labda mchezaji kacheza Chelsea labda, lakini ni shabiki wa Arsenal, au kacheza Liverpool ni shabiki wa Man U. Inawezekana kwa sababu ushabiki upo ndani ya moyo. Kwa hiyo basi Simba na Yanga, kuna wachezaji ambao wanacheza Yanga ni mashabiki wa Simba na kuna wachezaji wanaocheza Simba ni mashabiki wa Yanga, kwa sababu sisi hapa Tanzania tumegawanyika katika makundi mawili, makundi ya Simba na Yanga, ambapo ndio ulisi wetu tulioutoa kwa wazazi wetu ambao wametuzaa na kutulea. Kwa sababu pale unapokuwa unakuta baba anashangilia Yanga au Simba, nao unajikuta umo umo umo. Kuzikumbuka timu ndogo inakuwa ni ngumu, na kama umekwepa mtego wa Simba na Yanga, basi hapo utakuwa wewe kweli au wazazi wako labda hakupenda mpira, walikuwa waongelei mpira. Yaani kama walikuwa wanaongelea mpira lazima utalisi. Kama wazazi wako hawakupenda mpira, wewe ukaukuta mpira mkubwani, ndio utaanza kujichagulia timu kama Azam au timu fulani. Lakini Simba na Yanga ni timu zenye ulisi ambazo tunalisishwa kama tunavyolisishwa dini. Dini tunalisishwa kama Baba yako ni Muislamu utakuwa Muislamu, kama mama yako ni Mkristo utakuwa ni Mkristo. Kwa hiyo basi, yoyote anayeswali au kusali, maana yake kwamba wengi tunatoa dini kwa wazazi. Ndio maana hata pia wazazi wako wakiwa walevi, na mtoto anaweza kuwa mlevi. Hata kama wazazi wakiwa wachawi wanaamini ilizi, nawe unaweza kuwa muamini wa ilizi, kwa sababu umekuzwa katika ilizi na ilizi bado itakuwa katikati yako. Maisha haya tunayo sisi Tanzania, ambapo sasa Feisal Salum Toto ukweli ni kwamba yu karibu kusaini Simba Football Club kulingana na fununu na tetesi zile tulizozipata sisi. Huu ndio ukweli kabisa, nasi tufuatilie zaidi zaidi ili kukupa ukweli uliokabili kuhusu Feisal Salum Toto akiwa amechoka kucheza Azam bila kikombe, anahitaji kwenda kuchukua makombe. Pesa anazo, anahitaji kwenda kuchukua makombe, na ameenda muda mwafaka kwamba muda huu unaokuja ni muda wa Simba kuchukua makombe. Muda wa Yanga umeshaisha, ndio maana wamefungiwa hata usajili. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo katika
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.